Maambukizi ya ugonjwa wa kipindupindu katika halmashauri ya manispaa ya Kinondoni jijini Dar es Salaam yazidi kushika kasi, ambapo wagonjwa 116 wafikishwa kwenye wadi ya wagonjwa hao siku ya jana na leo. Polisi nchini Uturuki wakamata watu wanne raia wa Syria wanaoshukiwa kuhusika na upangaji wa safari ya boti iliyozama na kuua watu 12. Na katika michezo, kocha mkuu wa Taifa Stars Charles Boniface Mkwasa amwalika Rais Jakaya Kikwete katika mechi ya Taifa Stars na Nigeria itakayopigwa kesho kwenye dimba la uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam.
Asante sana, hizo ndo habari kubwa ambazo tunazo kwa usiku wa leo. Nikushukuru pia kwa kuendelea kutazama kilicho bora kabisa Channel 10. Sasa ni wasaa wa habari ya kutwa nzima ya leo. Mimi Ezekiel Mambopo nitaungana na Kisa Mwipiana ambaye tutakuwa ni moja kwa moja kwa upande wa michezo na burudani. Kubwa zaidi, kipindupindu chaendelea kushika kasi. Tuanze na habari hiyo kwa hapa nyumbani. Maambukizi ya ugonjwa wa kipindupindu katika halmashauri ya manispaa ya Kinondoni na jijini Dar es Salaam yamezidi kushika kasi, ambapo kwa siku ya jana na leo jumla ya wagonjwa 116 wamefikishwa katika kambi ya kipindupindu iliyopo Mburahati kwa matibabu. Taarifa ifuatayo inafafanua zaidi.
Mganga mkuu wa halmashauri ya manispaa Kinondoni Dr. Azizi Msuya amesema wagonjwa hao wapya wametoka katika maeneo ya Manzese na Tandale ambayo yameonyesha kuwa wagonjwa wengi zaidi wa kipindupindu katika manispaa hiyo. Amesema ugonjwa huo ambao chanzo chake ni uchafu unaweza kupungua au kumalizika ikiwa wananchi watazingatia kanuni za afya na usafi.
Sisi kama halmashauri tunakwenda kule kwenye nyumba, tunatembea nyumba kwa nyumba kuhakikisha kila nyumba tunayoingia tunatoa water guard ya kuweka kwenye maji ya kunywa, tunatoa kipeperushi cha kuwapa elimu. Tumejaribu kuhakikisha kwamba vile visima ambavyo tumeviona kwamba ni hatarishi tumevifukia. Tumefukia visima 11 tangu tumeanza ili zoezi. Tumefukia na tumeweza kutoa alternative ya maji. Sasa ndio utafukia visima pale, utawapa nini sasa? Watu hawana alternative ya maji.
Amesema tangu kuanza kwa ugonjwa huo watu 6 wamefariki dunia katika manispaa ya Kinondoni na zaidi ya watu 370 walilazwa na wengine kuruhusiwa, ambapo katika jiji la Dar es Salaam mpaka sasa watu 14 wamefariki dunia na zaidi ya 750 wameambukizwa kipindupindu. Wakati jiji la Dar es Salaam likipambana na kipindupindu, maji ya vyoo na chemba katika mtaa wa Aggrey Kariakoo yameendelea kutiririka katika mitaa, huku biashara mbalimbali zikiwemo za vyakula na matunda zikiendelea.
Yaani mpaka sasa hivi tunashindwa kuelewa kwa sababu gani walichokisema wao kwamba kuna kipindupindu, lakini mpaka leo hii hali hapo tuna wiki ya pili unavyoona hiyo, lakini mpaka leo hii hamna mamlaka, yaani niseme mamlaka si labda niseme si ni halmashauri, hakuna. Watu wanapita tu wanakuja wanaangalia tu wanaondoka zao.
Nashukuru kwanza umekuja kuona hii hali. Hii hali inatuchefua vibaya. Yaani hii hali haifai. Hii hali ya kitumwa, hii hali ya kinyama. Kwa sababu huu taratibu umeanza pole pole, maji yanatoka juu ya tena ya chooni. Yanakuja maji yanasimama hapa mbele ya duka. Hebu angalia kulivyokuwa kwa kijani hivi. Wateja sasa hivi wamekuwa wasimame, wakisimama kuna nuka. Harufu zinatoka mbaya hapa. Lakini tunashangaa kila siku wanapita kuchukua ushuru na risiti ninazo hapa. Na tukiendelea hali hii ndani ya wiki moja mbili, basi hapa kipindupindu kitaendelea. Ukisikia Kariakoo kimelipuka kipindupindu, basi mtaa wa Grey.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Na upatikanaji wa huduma za tiba ya magonjwa ya moyo nchini unatarajiwa kuboreka kutokana na jitihada zinazofanyika ikiwemo kuhakikisha upatikanaji wa vifaa na madaktari bingwa wa magonjwa hayo kwenye taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete iliyopo hapa jijini Dar es Salaam. Ifuatayo taarifa kamili.
Taasisi hiyo ambayo inazinduliwa rasmi kesho na Rais Jakaya Kikwete ni miongoni mwa mafanikio yaliyopatikana katika sekta ya afya nchini, ambayo ni miongoni mwa sekta zinazokabiliwa na changamoto mbalimbali. Mkuu wa taasisi ya magonjwa ya moyo ya Jakaya Kikwete iliyopo ndani ya hospitali ya taifa ya Muhimbili, Profesa Mohamed Janabi, katika mahojiano maalum na Channel 10 jijini Dar es Salaam, amesema tangu kuanzishwa kwake taasisi imewezesha zaidi ya wagonjwa 500 kupatiwa huduma ikiwemo za uchunguzi na upasuaji wa moyo, huduma ambazo awali zilikuwa zikipatikana nje ya nchi. Profesa Janabi amebainisha kuwa katika kipindi cha kuanzia mwezi Januari mwaka huu hadi sasa wagonjwa 170 wamefanyiwa uchunguzi na wengine 121 wamefanyiwa upasuaji wa moyo kwa mafanikio makubwa kutokana na uwepo wa vifaa tiba vya kisasa na madaktari bingwa wenye ujuzi.
Dhumuni lake kubwa ni lile lile lengo la serikali kuweza kupunguza wagonjwa wanaosafirishwa kwenda nje, na jitihada kubwa zimekuwa zikifanywa kwa kuongeza wataalamu na kila kitu.
Profesa Janabi pia amebainisha kwamba katika kuhakikisha kuwa huduma za tiba ya magonjwa ya moyo kwenye taasisi hiyo zinaendelea kuboreka, madaktari kadhaa wanatarajiwa kupelekwa nje ya nchi kabla ya mwisho wa mwaka huu kwa ajili ya masomo.
Kwa hiyo ufunguzi wa kesho unatuingiza katika hatua ingine kubwa kabisa kwa upande wetu, kwa sababu tutakuwa kama taasisi ya MOI kujitegemea wenyewe na itaweza kuzidisha ufanisi wa kazi zaidi, kwa sababu maana yake sasa itatupa fursa zaidi za kuweza kusomesha watu wengi zaidi, itatupa fursa zaidi ya kuajiri watu wengi zaidi.
Kwa mujibu wa Profesa Janabi, taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete ambayo ni ya kwanza kwa ukubwa na ya kisasa zaidi katika nchi za Afrika Mashariki kwa upande wa taasisi za serikali, pamoja na mambo mengine, ina vitanda 100 vya kulazia wagonjwa, vitanda 11 kwenye chumba cha wagonjwa wanaohitaji uangalizi maalum, huku pia ikiwa na vyumba vitatu vya upasuaji vilivyojitosheleza kivifaa. Lina Dennis, Channel 10.
Asante sana Lina Dennis kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, tungali bado katika masuala ya afya, tunaambiwa mamlaka ya chakula na dawa yani TFDA imezindua na kukabidhiwa sehemu muhimu ya uchunguzi wa dawa katika maabara ya uchunguzi wa dawa ambazo zinaingizwa moja kwa moja kwenye mwili wa binadamu. Ifuatayo ni taarifa kamili.
Maabara hiyo ya kisasa inaifanya Mamlaka ya Chakula na Dawa Tanzania kukamilika kwa viwango vya kimataifa katika nchi za Afrika Mashariki na Kati. Maabara hiyo ya microbiolojia hutumika kuchunguza vijidudu vilivyopo kwenye dawa, lengo likiwa ni kuhakikisha mamlaka inafikia sifa za viwango vya kimataifa zinazoainishwa na Shirika la Chakula la Umoja wa Mataifa WHO na hatimaye kufikia malengo yake kabla ya mwaka 2016. Akizindua maabara hiyo, mwakilishi wa katibu mkuu wa Wizara ya Afya Dr. Mohamed Mohamed amesema maabara hiyo inathibitisha sasa kuna uhakika dawa zinazoingizwa kwenye mwili wa binadamu zinachunguzwa vya kutosha na kuwa salama na zenye uhakika.
Hii maabara ni maabara kwanza ni ina gharama kubwa, vile vile inahitaji uangalizi wa kutosha, kwa sababu vifaa vingi vilivyowekwa mule ni vifaa ambavyo vinahitaji uangalifu mkubwa. Na sisi kama Wizara ya Afya tuna bodi ya ushauri ambayo inafuatilia hatua kwa hatua utendaji wa mashirika yetu.
Ukaguzi uliofanyika na Shirika la Afya Duniani kwamba ili maabara yetu ya microbiolojia iweze kukidhi vigezo vya umahiri wa uchunguzi wa kimataifa, ni lazima tuweke huo mfumo ambao kitaalamu tunaita HVAC, yani una kitu kinaitwa heating, ventilation and air conditioning, yani mfumo wa kupasha joto mle ndani, wa kupooza, lakini vile vile na mzunguko wa hewa.
Just in general work with TFDA to ensure compliance. We've talked about ISO certification today. We've talked about WHO qualification. All of these we've worked in partnership with TFDA on, and we're quite honored to have been able to do that.
Ili kuendesha maabara hiyo kwa ufanisi, tayari wafanyakazi wanne wa maabara katika mamlaka hiyo pamoja na mafundi wamepata mafunzo ya namna ya kuitumia kwa weledi na kuleta matokeo yenye uhakika. Maabara hiyo imegharimu dola za Kimarekani 184,000. Kutoka Dar es Salaam ni Dorcas Remus Mtenga wa Channel 10.
Asante sana Dorcas kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, sasa tuende katika masuala ya siasa ambako moja kwa moja tunaanzia mkoani Lindi ambako tunayo taarifa ya Abdulaziz Mohamed ambaye inasomwa hapa studio na inamhusu Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Bwana Benjamin Mkapa. Amewataka wananchi wa wilaya ya Ruangwa mkoani Lindi kufanya maamuzi sahihi kwa kuwachagua wagombea udiwani, ubunge na nafasi ya urais kupitia Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi mkuu utakaofanyika mwezi Oktoba mwaka huu. Ifuatayo taarifa kamili.
Akizindua kampeni za Chama cha Mapinduzi mkoani Lindi zilizofanyika katika kijiji cha Mbekenyera wilayani Ruangwa, Bwana Mkapa amewahakikishia wananchi kuwa CCM ina dhamira ya kweli ya kuwaletea wananchi mabadiliko kwenye maendeleo yao. Akimnadi mgombea ubunge wa jimbo la Ruangwa kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi Bwana Kassim Majaliwa, Rais mstaafu Benjamin Mkapa amesema CCM ni chama makini ambacho kina rekodi nzuri ya kusukuma mbele maendeleo ya wananchi.
Hilo nakwenda kulisisitiza, na nawaambieni hawa Wanachingwea wanajua nina shamba langu dogo pale la korosho, ninajua adha hiyo kweli kweli.
Kwa hivyo nataka kusema mapinduzi halisi hasa huku kusini ni mazao hayo ya karanga, ufuta, mbazi, ufuta pamoja na korosho, kuyageuza kuwa yawe mazao ya biashara. Na uwezeshaji kiuchumi huku kusini ni kuwezesha mambo kama hayo yabadilike kama sehemu ya maendeleo.
Kwa upande wake, mgombea ubunge wa jimbo la Ruangwa kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi Kassim Majaliwa ameahidi kutekeleza kikamilifu ilani ya uchaguzi ya CCM katika kuwaletea maendeleo wananchi wa jimbo hilo.
Mbunge anayetakiwa leo hii ni yule mwenye uwezo wa kubuni mambo, awe mbunifu na akibuni aweze kusimamia jambo alilobuni na lipate matokeo. Kazi hizo tumefanya, tumebuni, na wale ambao waliguswa na maeneo ambayo tumepitia mmeona. Lakini moja kati ya sifa ya mbunge ambaye anatakiwa lazima awe mbunifu.
Uzinduzi huo wa kampeni za uchaguzi kwa mkoa wa Lindi zimefanyika katika wilaya ya Ruangwa na kuhudhuriwa na mwenyekiti wa CCM mkoa wa Lindi Ali Mohamed Mtopa. Lina Dennis, Channel 10.
Asante sana Lina Dennis kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, muda mfupi ujao nitarejea na habari zingine kutoka hapa nyumbani. Hivyo nakusihi endelea kubaki na Channel 10.
Sasa jamani, umefika wakati wa kufanya maamuzi ya busara, kuichagua Tigo Pesa. Na ukichagua Tigo Pesa utapata riba kila baada ya miezi mitatu kulingana na kiasi kilichopo kwenye akaunti yako ya Tigo Pesa. Alafu wewe mbaya. Tulia, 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 tulia. La ya mtandao bwana. Ukulipe. Fanya maamuzi ya busara. Chagua Tigo Pesa, inalipa.
Chagua Tigo Pesa, inalipa. Piga nyota 150 nyota 01 alama ya reli sasa. Tigo Pesa.
BF Goodrich ni tairi imara kwa aina zote za barabara. Kila safari utakayosafiri ukiwa umefunga BF Goodrich ni salama. Zinahimili kila aina ya barabara na mawe hayathubutu kubaki kwenye tread, yani kashata. Kiujumla, BF Goodrich ni tairi za kipekee zinazodumu zaidi na zaidi. Zimetengenezwa kwa teknolojia ya hali ya juu inayozingatia hali ya hewa na mazingira ya nchi yetu pamoja na changamoto zote za barabarani kama barabara za vumbi, matope, changalawe, mawe na hata sehemu isiyo na barabara. Kashata zake, yani tread area, ni madhubuti kwa kupambana na matatizo ya pancha. Kuta zake, yani sidewall, ni madhubuti na zimeboreshwa mara tatu zaidi kwa kutumia teknolojia ya TriGuard na si rahisi kukatika. Nunua tairi tatu za BF Goodrich na upate moja bure. Kwa usalama, kudumu zaidi, kupunguza gharama na kupata starehe, raha na faraja katika safari yako, tumia tairi za BF Goodrich. BF Goodrich. Take control.
Asante sana, na kama unajiunga nasi basi tunaendelea na taarifa za hapa nyumbani, lakini kumbuka matangazo haya unapata katika anwani yetu ya mtandao ya channel10.co.tz, channel10.co.tz. Matangazo haya unapata kama nilivyokuletea kupitia kilicho bora kabisa, lakini kumbuka kama una chochote cha kuzungumza basi usisite kutuandikia katika barua pepe kwa anwani ya info@channel10.co.tz, info@channel10.co.tz. Basi ujumbe wako huo utatufikia. Tunaendelea na taarifa yetu ya habari ambapo sasa tunaangazia habari ya mgombea mwenza wa urais kupitia Chama cha Mapinduzi Samia Suluhu Hassan amesema iwapo watapata ridhaa ya wananchi kuingia madarakani, yeye na mgombea urais John Magufuli wataanza kushughulikia changamoto za miundombinu ya barabara jijini Dar es Salaam ambayo imekuwa ikisababisha msongamano mkubwa wa magari. Ifuatayo ni taarifa kamili.
Bi Samia mara baada ya kutembelea mikoa ya Kilimanjaro, Manyara, Singida na Dodoma, hatimaye ametinga jijini Dar es Salaam kuendeleza kampeni zake, ambapo alitembelea majimbo ya Kigamboni na Temeke na kata zake akiomba kura ya ndio kwake na kwa Magufuli ili aweze kuchaguliwa katika uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba 25 mwaka huu. Katika mikutano yake, Bi Samia anakutana na changamoto kubwa kutoka kwa mbunge wa jimbo la Temeke Abbas Mtemvu, akimwomba kushughulikia baadhi ya changamoto ikiwemo foleni kwa jiji la Dar es Salaam, hususan katika majimbo ya Kigamboni pamoja na Temeke. Mtemvu amemwomba Bi Samia iwapo ataingia madarakani kuwa makamu wa rais, jambo la kwanza ni kuangalia miundombinu barabara ili kutatua matatizo ya foleni, hususan foleni sugu ya Mbagala rangi tatu.
Mazuri ya lami,
Mengine tutaweka moram, mataa ya barabarani na mifereji. Kata nyingine ni Makangalawe, nayo itakuwa hivyo hivyo katika hiyo package ya bilioni 120. Kata nyingine ni Kilakala.
Akijibu changamoto hizo, mgombea mwenza huyu anasema yeye na Magufuli iwapo wataingia madarakani, kilio hicho kitakuwa kipaumbele na kitakuwa cha kwanza kupata utatuzi wake.
Lakini pia mwenyekiti wa chama mkoa wamegusia baadhi ya changamoto za Mbagala, na mimi nataka nigusie na nikwambieni jinsi tutakavyoweza kuzifanyia kazi. Changamoto ya kwanza niliyoipata ni ile ya foleni za Mbagala za KEM hadi rangi tatu, lakini ndugu Lile ameisema vizuri hapa, imeshafanywa kazi na foleni sasa hivi imepungua vikubwa. Lakini pia katika kufanya hilo kuna barabara ya Mbagala Kongowe na Mwandege kama tulivyoiweka kwenye ilani ukurasa wa 64, tutaifanyia kazi katika kiwango cha lami.
Mgombea mwenza huyu anatarajia kuendelea na ziara zake jijini Dar es Salaam za kampeni kuomba kura ya kuchaguliwa kwao kuingia Ikulu ili waweze kutatua matatizo kadhaa, wakiiunga mkono serikali ya awamu ya 4 na sasa kuingia awamu ya 5. Saidi Makala, Dar es Salaam, Channel 10.
Dr. John Magufuli yeye amesema sekta ya ujenzi nchini imekuwa kwa kiasi kikubwa ikilinganishwa na awali ambapo wahandisi ndio nguzo kuu ya sekta hiyo. Ifuatayo tena ni taarifa kamili.
Akifunga maadhimisho ya wahandisi jijini Dar es Salaam, Dr. Magufuli amesema sekta ya ujenzi imefanikiwa kutekeleza ujenzi wa barabara, madaraja na nyumba, miradi ambayo mingine imeshakamilika na mingine iko katika hatua za kukamilika. Aidha, Dr. Magufuli amesema wahandisi wamekuwa na mchango mkubwa katika ukuaji wa maendeleo ya uchumi wa nchi, huku akiwataka kuendelea kuwa makini na katika kazi zao ili kuimarisha sekta hiyo ya ujenzi.
Kwa hiyo niwaombe mjipange katika kufanya kazi kweli, katika kuhakikisha kwamba ninyi mtatoa mchango mkubwa sana wa uchumi wa nchi yetu. Duniani kote, mahali ambapo walitumika vizuri wahandisi, walifanikiwa katika maendeleo yao. Zungumza chochote, hata kama ni kiti hiki tulivyovikalia, mhandisi lazima amehusika. Kuchora hapa, lazima mhandisi amehusika.
Mwaka 2025 tujivune kwamba tumelitoa taifa hili au tumelitumikia taifa hili na kulisaidia kutoka kwenye uchumi wa chini kufikia uchumi wa kati.
Maadhimisho hayo yaliambatana na maonyesho mbalimbali ya vifaa vya ujenzi, ambapo wadau wa sekta hiyo walipata nafasi ya kuonyesha vifaa vyao na hapa wanaelezea.
Katika maonyesho haya tumekuja na wenzangu hapa, tumekuja kuonyesha kifaa kimoja cha kupimia gesi, wanasema gesi analyzer.
Ni maonyesho ya vifaa mbalimbali vya ujenzi ikiwa ni katika maadhimisho ya siku ya uhandisi Tanzania. Nikiripoti kutoka hapa Mlimani City jijini Dar es Salaam, naitwa Victoria Robert wa Channel 10.
Asante sana Victoria Robert. Na tunayo taarifa hapa inahusu shirika la umeme Tanzania yani TANESCO mkoa wa Pwani wilaya ya Kisarawe limemkamata kijana mmoja aliyejulikana kwa jina la Patrick ambaye amekuwa akilihujumu shirika hilo kwa kuwaunganishia wananchi huduma kinyume na taratibu, huku akiwatoza kiasi cha pesa akijifanya yeye ni mfanyakazi wa TANESCO. Beatrice Eric ana undani wa taarifa hiyo.
Kijana huyo aliwekewa mtego na shirika hilo kufuatia kumuunganishia mteja mmoja umeme baada ya shirika hilo kukata kwa ajili ya matengenezo zaidi, ambapo yeye alifika na kuunganisha huduma hiyo huku mwenye nyumba akiwa hayupo na kuacha maagizo kwa watoto ya kuhitaji kiasi cha shilingi 20,000, jambo ambalo lilimshtua mama huyo na kuamua kutoa taarifa ofisi ya TANESCO Kisarawe.
Taratibu ambazo tunazifanya sisi huwa hatutoi majina ya mtu kwamba huyu katuambia hii. Kwa hiyo huwa tunaficha majina yake, sisi tunafanya kazi zetu kama kawaida. Kwa hiyo cha muhimu tuwe waaminifu wa kweli.
Ukiona mtu anakusumbua basi tujulishe TANESCO.
Kishoka huyo pia amedaiwa kumtapeli mteja mwingine kiasi cha shilingi 600,000 kwa ajili ya kumuunganishia umeme, ambapo alimfungia mita ambayo ilikuwa tayari imechezewa, hatua ambayo imelitia hasara shirika hilo.
Mimi nilikuwa na tatizo la umeme nyumbani kwangu la muda mrefu kidogo. Kwa hiyo nikawa nafuatilia TANESCO. Nimefuatilia wakati naenda na, nikifika kule wananiambia tunakuletea mita. Mita zinachelewa kuja. Kwa hiyo katika mazingira hayo ni siku moja niko nimetoka, nilikuwa nimelazwa hospitali na mtoto. Niliporudi nyumbani siku hiyo nikakuta umeme umewekwa, unawaka nyumbani. Mimi nikafurahi, nikafikiri TANESCO wameleta umeme. Sasa nafika nauliza watoto, wanasema kweli TANESCO wameleta umeme, lakini wamesema uache kesho shilingi 20,000 ili wakuletee mita.
Mtuhumiwa huyo amefikishwa katika kituo cha polisi cha Kati jijini Dar es Salaam kwa ajili ya hatua za kisheria zaidi ili iwe fundisho kwa watu wengine wanaojihusisha na tabia kama hiyo. Kutoka Dar es Salaam, Beatrice Eric, Channel 10.
Na huduma ya leseni za madini kwa njia ya mtandao imeelezwa kuwa itampunguzia gharama mchimbaji mdogo, ikiwa ni pamoja na kumwezesha kulipia ada za leseni yake popote pale awapo. Taarifa Abdulaziz Ahmed inasoma hapa studio.
Hayo yameelezwa hivi karibuni na afisa madini mkazi Nachingwea mkoani Lindi, Mayigi Makolobela, wakati alipokuwa akitoa mada kwenye mafunzo ya matumizi kuhusu huduma za leseni za madini kwa njia ya mtandao kwa viongozi wa serikali ngazi ya wilaya, kata na tarafa, pamoja na wachimbaji wa madini wilayani Liwale mkoani Lindi. Katika hatua nyingine, Wizara ya Nishati na Madini imewataka wachimbaji wa madini ya vito kujitokeza katika soko la kimataifa la uuzaji na ununuzi wa madini hayo jijini Arusha ifikapo mwezi Aprili mwakani.
Serikali yetu kupitia Wizara ya Nishati na Madini imeendelea kutafuta masoko mbalimbali kwa ajili ya wafanyabiashara wa madini, hasa wafanyabiashara wa madini ya vito. Imeendelea kuwa na soko maalum pale Arusha ambalo limeanza kufanyika hata mwaka jana limefanyika, mwaka huu limefanyika pia, na mwakani mwaka 2016 inafanyika mwezi wa 4.
Awali akifungua mafunzo hayo, mkuu wa wilaya ya Liwale Ephraim Mbaga ametoa wito kwa wachimbaji wa wilaya hiyo kufika mara kwa mara katika ofisi ya madini ili kujua soko na ubora wa madini wanayoyapata.
Kwanza nitoe wito kwa wachimbaji wetu wote na wadau wote wa shughuli ya madini kwamba serikali imetupatia upendeleo wa kutupatia ofisi ya madini jirani na wananchi zaidi kuliko ilivyokuwa awali. Awali ilikuwa ofisi ziko aidha waende Mtwara au waende Tunduru. Sasa hivi tuna ofisi ya madini wilaya jirani ya Nachingwea.
Kwa sababu experience inaonyesha kwamba wanakuja wanaripoti, hata kijijini huku anaenda anaripoti, lakini haachi kopi ya leseni yake, haachi kopi ya maelezo ambayo yanaonyesha kwamba amepata, ili kesho na kesho kutwa hata serikali uweze kufuatilia na kuona.
Gusia kuhusu wachimbaji wadogo wadogo kwamba ni washiriki wakubwa wa kazi hii ya madini, lakini asilimia kubwa hawayaelewi madini yenyewe, aina yake na thamani yake.
David Ramadhan, Channel 10.
Asante sana taarifa hiyo ya David Ramadhani atutimishia sehemu ya kwanza ya habari za hapa nyumbani. Muda mfupi ujao utatazama habari kutoka mataifa mengine hapa barani Afrika, na kusihi endelea kubaki na Channel 10.